Naibu Waziri Mgumba amewaeleza vijana na Watanzania kuwa kilimo kinaendelea kukua na kutoa mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi katika maeneo mbalimbali kote nchini, kwa kuwa takwimu zilizopo za mwaka 2018 zinaonyesha sekta ya kilimo inachangia asilimia 28.2 ya pato la taifa na sekta ndogo ya kilimo mazao inachangia zaidi ya asilimia 16.2, huku Watanzania wanaoshiriki katika sekta ya kilimo wakiwa zaidi ya asilimia 58 na kusababisha kilimo kuwa na mchango mkubwa katika ajira.
Katika makongamano haya, kauli mbiu yetu "Vijana, kilimo ni ajira", imelenga kuwasaidia vijana kutambua fursa na kufanya kilimo kiwe nguzo ya upatikanaji wa ajira nchini. Mikakati ya Wizara ya Kilimo ya kukutana na wadau ili kutanzua changamoto zilizopo katika kilimo na kukubaliana namna bora ya kutumia fursa zilizopo. Kwa kutambua umuhimu wa vijana, vijana watafahamishwa fursa za kilimo zilizopo katika mikoa hii katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo.
Baadhi ya vijana walioshiriki kongamano hilo akiwemo Jacob Mwalongo na Zainabu Kibiki, wao wanasema kuwa sekta ya kilimo imekuwa msaada mkubwa katika maisha yao licha ya kufanya kilimo kisichokuwa na tija kwa miaka mingi. Hivyo kupitia kongamano hilo wanaamini kuwa sekta ya kilimo itaendelea kuimarika kutokana na mipango ya serikali ambayo imejikita kuiboresha sekta hiyo, ambapo wametumia fursa hiyo kuomba serikali kuwapatia mikopo yenye tija ili na wao kuwa sehemu ya kuinua sekta ya kilimo hapa nchini.
Ni kijana kuto kukaa tu, ni kujishughulisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo ningeiomba serikali jaribu kuongeza mkopo ili mtu kijana anapofanya kilimo afanye mahali panapoeleweka.
Au kongamano hili linatusaidia vijana kupata ajira kuhusu kilimo. Kwa mfano, ukilima mazao yako unaweza ukanufaika kwenye kuuza au kwenye chakula. Na tunashukuru fursa hii kwa sababu imekuja kutupa sisi hamasa au elimu ili tujue namna ya kutoka tulipokuwa na kuelekea sehemu nyingine. Kwa mfano, tulikuwa tunalima mahindi. Sasa hivi unaweza ukahama kulima ukalima parachichi ukauza kwa muda mrefu bila kwenda shambani.
Afisa kilimo mkoa wa Njombe Wilson Joel anasema naamini vijana walioshiriki katika kongamano hilo wamenufaika na elimu hiyo na hivyo kuwataka kuifikisha elimu hiyo kwa vijana wengine ambao hawajashiriki, huku akiwataka kuwa na mawazo mapya ya uwekezaji katika sekta ya kilimo baada ya kushiriki katika kongamano hilo.
Lengo kubwa ni kwamba vijana wanakutana na wanapokutana hawa wanashirikishana ule uzoefu wa mazingira yao ya kazi kule walikotoka, kwa sababu fursa wanazozitumia hazifanani. Kwa hiyo wanapokutana wanashare ule uzoefu, na ule uzoefu wanaposhare kwa pamoja unafungua fursa kwa wale wengine ambao bado hawajafikia baadhi ya maeneo. Kwa sasa hivi kwamba pia halmashauri zijikite zaidi kwamba kuweza kutoa ile mikopo ambayo kwa kweli wakitumia vijana wanaweza wakafikia hatua ya kubadilisha maisha yao, kwamba isiwe ni kile kiasi kidogo ambayo wakiitumia unakuta mara pengine mabadiliko yanaweza kawa madogo, kwamba hawawezi kupiga hatua kubwa mbele ambayo mara pengine inaweza ikawasaidia ili kuweza kusogea kimaisha, kwa maana ya hali ya kiuchumi, kujiongeza, kujitoa kwenye ile hali ya umaskini.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.